Tunaanza na taarifa kwamba wakazi wa kaunti ya Kwale ambao ardhi yao ilichukuliwa na kampuni ya Base Titanium kwa ajili ya uchimbaji madini anahofia kupoteza ardhi yao. Wakazi hao wanasema wizara ya madini iliteua kamati inayohusisha maafisa wa serikali na vilevile wanasiasa pekee kutafuta jinsi ardhi yao itakavyotumika baada ya kukamilika kwa shughuli ya uchimbaji madini, huku wamiliki wa ardhi hiyo wakiachwa nje kwenye vikao vya kukusanya maoni.
Sasa mimi nashangaa ikiwa kuna maneno mengine tetesi kwamba hii shamba itachukuliwa na serikali. Je, sisi wananchi ambao tulikuwa tumeambiwa kwanza tutapewa sisi hiyo shamba, nikawa imesemekana ikishachimba madini ikimaliza hizi shamba mtarudishiwa nyinyi. Sasa inageuka inatengenezewa kamati ambayo ije tuchukule hizo shamba zetu ambazo tulikubalia mara ya mwanzo kwamba zurudi kwetu.
Ile kamati kabla haijaundwa wangekuja mashinani kwa community kuwaeleza tutaka kutengeze kamati, wachukue maoni. Lakini sasa serikali yetu tunaona haina transparency, hakuna transparency kabisa, kwa sababu ile serikali kamati ni serikali tupu. Alafu sasa sisi ndio tunaumia, mwenye kuvaa kiatu ndiye anasikia mahali amefinywa. Angeshuka huku chini kwa ground akakutana na wale community walio pale kando kando ya mradi, wakafanya nini? Wakashauriana, wakawapatia mapendekezo yao.